Katika kaunti ya Taita Taveta, wahudumu wa bodaboda wamelalamikia kudorora kwa uchumi, huku wachache tu wakionekana kuzingatia amri hiyo ya Mutahi Kagwe kwamba wote wavalie vibarakoa, hivyo kuzuia maambukizi ya COVID-19. Kwa mengi zaidi tunajiunga na mwanahabari wetu wa Taita Taveta, Hezron Kimari.
Shukran sana kutoka studio. Ikiwa leo ni siku moja tu baada ya waziri wa afya nchini Kenya Mutahi Kagwe kutangaza kwamba sekta ya bodaboda ndio sekta ambayo inaonekana iko katika hali ya hatari kusambaza virusi hivi vya corona. Hii leo nataka kuzungumza na waendeshaji wa pikipiki katika kaunti ya Taita Taveta ili waweze kutueleza, je, janga hili la corona wamejipanga vipi na maoni yao ni gani kuhusiana na swala la kuhakikisha kwamba wanavaa barakoa wao pamoja na abiria wao.
Mimi kwa majina naitwa Benson Rioba. Mimi mwana bodaboda hapa Voi. Kutumia maski ni jambo nzuri japokuwa, lakini sasa hizo maski zenyewe sisi hatuna. Kama tunaweza pata msaada wa serikali kama labda county government, haina shida ndugu yangu. Lakini sisi ati twende tugharamikie hizo maski na gloves na whatever hizo vitu zote, ankutumiza nayo. Kama nitanunua ya customer, customer atakaotumia ataenda nayo tena, mwingine apande atumie nyingine, ama hiyo hiyo moja ndio customer wote watatumia. Sasa wanakaa wakituhangaisha kushoto kulia, watu wametandikwa juu chini, wapi na wapi, watu hawana amani, wenyewe hawana chakula, watu hawana chochote, wanasukumwa, vibarua vimefungwa.
Kila mmoja anahitaji, lakini sasa wengine hawana uwezo ya kununua. So ndio sababu sasa unajitahidi penye utaweza, maana kazi imewekwa, hakuna venye unaweza fanya, mpaka unajitahidi venye utaweza. Hata zingine ni za mikopo, tunalia sana kwa sababu kama yangu ni TVS na iko na mkopo, hata sijui nitafanya nini. Hii moja nimenunua 50. Kila siku nikinunua maski mpya kwa wiki ni 1500 ambao siwezi. Kwa mwezi mmoja siwezi, kwa sababu pikipiki inahitaji kulipwa, mimi nahitaji kukula, nyumba inahitaji kulipwa, so siwezi. Nahitaji msaada wa serikali kama inaweza kutusaidia kwa njia moja ama nyingine.
Mimi naweza sema gloves hazisaidii kwa sababu gloves unaweza kuwa umevaa, alafu kwa sababu ukivaa gloves utataka pia kushika uso. Umeona? Sasa unaweza vaa gloves tena ukashika uso, sasa itakuwa kama mtu mkono mtupu na kuvaa gloves hakuna tofauti. Sasa nilikuwa nasema sanitizer, kuletwa sanitizer imesaidia sana kwa sababu unaosha mkono, mkono wako unakuwa healthy tena hivyo tunaendelea tu kwa hivyo.
Serikali ya kaunti ile kama watajua walisema watatupatia, kama wataamua tuletee hiyo mask ni sawa, lakini hakuna cha ambayo tumeona ambayo tumeletea ama sabuni, kwa sababu hiyo gloves lazima nitazitoa na nikizitoa nitazishika na mkono, so better ni hiyo sabuni kubeba abiria. Nikishachukua ashanipatia hela yangu, naona mkono.
Kuvaa maski inasaidia, lakini hatuna uwezo wa kununua maski nyingi. Abiria anataka maski yake na mimi nataka maski yangu. So na hakuna abiria anaweza kubali kushare mask moja. Unaweza kuwa unabeba abiria kama 10, hizo ni mask 10 hizo. Kwa hivyo kila abiria anataka awe na maski yake, na sisi bodaboda hatuna uwezo.
Tungeomba serikali tusaidie kwa mambo mengine tofauti, lakini sio vitu kama hizi. Na kama itaendelea hali namna hiyo, heri tubaki kwa manyumba, watuletee pesa sisi tutulie kwa manyumba, tuone kama ugonjwa utatulia, tutasema sawa sawa. Na chakula kenyewe hakuna, lazima kwa siku tutoke tutafute. Sasa akisema tutumize vitu sisi hazitusaidii. Kwa maoni yangu ndo hayo.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hayo ni baadhi ya maoni ya waendeshaji wa pikipiki katika kaunti ya Taita Taveta, hasa katika mji wa Voi. Na kama walivyosema kweli, waziri wa afya ametoa makataa ama mwelekeo ya wao wavae barakoa, lakini wanasema kwamba ni ghali, ni ghali mno, manake barakoa moja wanasema inauzwa kwa shilingi 50, na wanasema huenda kawa ni changamoto kwao kwa sababu pia idadi ya abiria wanaobeba kwa siku imepungua, na vile vile pia wanaomba serikali ya kaunti iweze kujitolea pengine na mashirika ili je, kama wanaweza kuwapatia barakoa na pia waweze kuwapatia zile sanitizer ili waweze kuwa salama zaidi. Kutoka hapa Voi, mimi ni Hezron Kimari nikiripotia KTN News.
Shukran sana Kimari kwa taarifa hiyo. Kufuatia agizo lililotolewa na rais kwamba kila mwananchi awe nyumbani kuanzia saa 1 jioni, askari kutoka mtaa wa Kayole wanakuwa na wakati mgumu wakati wanapotekeleza agizo hilo. Kila usiku inakuwa ni mchezo wa paka na panya, huku pia wenye maduka wakikaidi agizo hilo. Maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya operesheni masaa ya usiku. Operesheni ya jana iliongozwa na OCS wa Kayole Bwana Bernard Mainge.
Hii mtoto nimeokota huko, angalia mtoto mpeleke kwa nyumba.
Wacha kulia baba.
Wacha kulia.
Wacha kulia kaje.
Unaachilia watoto
Hata mwingine hatujaachilia, ni vile watoto na
anaishi hapa. Mbona una Ah, wewe nenda nyumbani.
Pita pita pita.
Toka uende. Pitia hapa uende nyumbani.
Hivyo hivyo. Ama unataka kuibia watu?
Mbona una